Ya wale watu wanapata.
Wakazi kutoka eneo la Ukambani ambapo ni ngome ya siasa ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wametoa maoni tofauti kuhusu hatma ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia kura nyingi za wabunge kumtoa ama kumuondoa mamlakani. Ripota wetu Stephen Nzioka amepata fursa na kuzungumza na baadhi ya wenyeji katika eneo la Wote Makueni, na hivi ndivyo ambavyo kauli zao zilikuwa zinasema.
Bado hatujamaliza shida ile iko Kenya. We have a lot of problems. We must look at a way to sanitize this country. And then to sanitize this country ni kutoa corruption. Na tunasema sasa wache tujitayarishe kutoa dereva mwenyewe because we must sanitize this country ikuwe safe for us all to live.
Deputy President apewe hii mamlaka, amekuwa so partisan and so tribal. Badala ya kutembea zile makaunti zingine, yeye kazi yake ni kutembea tu, kazi yake ni kusema tu anaunganisha mlima, ajali ile mambo za kaunti zile zingine.
Hiyo haikuwa priority kwa wananchi, kwa sababu tuko na shida nyingi sana ambayo tunataka serikali kupitia kwa bunge na hata national government ifanye kwa wananchi, lakini tumeona wamechukua mkondo wa siasa sana sana kumbandua makamu wa rais, si kwa sababu ati hafai kuwa anaongoza, lakini kwa vile kuna ile political realignment ya mwaka wa 2027 ndio chanzo cha kumbandua pale, kwa sababu alikuwa akisimama sana na kuna ushawishi mkubwa katika Mlima Kenya.
Na ngamia 25 ambao walivamiwa kutoka kaunti ya Isiolo na Samburu wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Laisamis, kaunti ya Marsabit, wakisubiri.